بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. ثم أما بعد، Leo tunaendelea na hadithi ya 226 katika mlango wa 27, babu ta'dhimi hurumati almuslimin. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا أتقبلون صبيانكم؟ فقال نعم. قالوا لكننا والله ما نقبل. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة؟ متفق عليه. Hadithi ambayo tunaanza nayo anaipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Adab, babu rahmati al-waladi wa taqbilihi wa muanaqatihi, hadithi nambari 5998. Na ameipokea vile vile al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Fadail, babu rahmatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bis-sibyan wal-iyal, hadithi nambari 2317, 2317. Anaisimulia hadithi hii katika masahaba ni Ummul Mu'minina bi Aisha radhiyallahu anha. Qalat, amesema bi Aisha, qadima nasun min al-a'rabi, walikuja watu katika mabedui, wale wanaoishi nje ya mji wanaitwa al-a'rab, washamba. Qadima nasun min al-a'rabi, kwa hiyo hawa watakuwa ni washamba wa Kiarabu. Walikuja watu katika washamba wa Kiarabu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuja kwa bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Faqalu, wakasema kumuuliza bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atuqabbiluna sibyanakum, hivi nyinyi huwa mnawachumu watoto wenu? Yani hal tuqabbiluna sibyanakum, je huwa mnawachumu watoto wenu? Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, na'am, ndiyo. Qalu, wakasema hawa washamba, lakinna wallahi ma nuqabbil, lakini sisi wallahi hatuna desturi ya kuwachumu watoto wetu. Taban al-a'rab qaumun jufat, kama tunavyotambua kwamba washamba hawa mabedui ni watu ambao wana tabia ngumu, hasa hasa wale ambao wanachunga ngamia wanakuwa na tabia ngumu kama tabia za ngamia. Kwa hiyo akamwambia Mtume, sisi hatuna hii kawaida ya kuchumchumu watoto, huo muda uko wapi bwana? Sisi maporini huku na ngamia wetu na nini, hatuna huo muda kabisa. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema, aw amliku in kana Allahu naza min qulubikum arrahma, aw amliku yani la amliku lakum shay'a, aw amliku in kana Allahu naza min qulubikum arrahma, sina ninachokimiliki kwenu, sina cha kuwafanya ikiwa Allah azza wa jalla tayari ameshatoa huruma katika nyoyo zenu. Maana yake nyinyi hamna huruma. Kama mnashindwa kuwachumu watoto wenu, maana yake mtakuwa hamna huruma. Kwa hiyo kwa mnasaba huu hadithi inatuonyesha kwamba kama tulivyoeleza katika majlisi iliyopita, kumchumu mtoto mdogo sawaan awe mtoto wako, mjukuu wako au vyovyote, ni alama katika alama za huruma ambayo inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo.
Wafihi dalilun aidan, lakini vile vile katika hadithi kuna dalili kwamba rahma iliyopo kwa mwanadamu inatoka kwa Allah azza wa jalla, na hata mtu anapokuwa hana huruma, maana yake Allah azza wa jalla amemuondoshea huruma hiyo akamtilia ukatili. Na hii huruma ambayo tunahurumiana ni sehemu ndogo katika huruma kubwa alionayo Allah azza wa jalla. Hadithi nambari 227. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله، متفق عليه. Amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Adab, babu rahmati an-nasi wal bahaim, hadithi nambari 613. Na amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Fadail, babu rahmatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisibyan wal iyal, hadithi nambari 2319. Na lafdhi iliyokuja kwenye hadithi hii ni ya Imamu Muslim. An Jarir ibn Abdullah, anaisimulia hadithi ni Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu. Na huyu Jarir wanasema ndio Yusufu hadhihi al-umma. Alikuwa handsome sana huyu sahaba, mpaka akapewa hili jina la kina Umar ibn al-Khattab, Yusufu hadhihi al-umma, ndio Yusuf wa umma huu. Sababu tunajua Yusuf katika vitu alivyopewa na Allah azza wa jalla, ruziqa aljamal, aliruzukiwa uzuri, bali amepewa nusu ya uzuri. Kwa hiyo anasema katika masahaba aliyekuwa very handsome, the most handsome ni Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, man la yarhami nnasa la yarhamhu Allah, yoyote ambaye hawahurumii watu. Watu gani? Wale wanaostahiki kuhurumiwa, ambao ni almu'minun. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Masahaba walikuwa ni wakali kwa makafiri, lakini wanahurumiana wao kwa wao. Kwa hiyo man la yarhami nnasa, asiyewahurumia watu ambao wanastahiki kuhurumiwa, la yarhamuhu Allah, huyu hatahurumiwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allah ameweka sharti ili upate zake huruma, ni lazima katika hii dunia uwahurumie wale ambao sheria imekuelekeza uwahurumie. Hadithi hii imetaja watu, lakini yamekuja maelekezo mengine ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba huruma hii hata kwa wasiokuwa watu vile vile inawahusu, ikiwemo wanyama mathalan. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameelekeza katika uchinjaji, sehemu katika sehemu ya kumhurumia mnyama ni kile kisu unachotaka kumchinjia ukinoe kipate makali vizuri, ili wakati unamchinja sasa isiwe kama vile unatumia msumeno, uwe unakata moja kwa moja kwa kisu ambacho kina makali. Lakini pia katika huruma kwa wanyama, Bwana Mtume ameelekeza kwamba kila ihsani unayomfanyia kiumbe hai basi utapata ujira kwa Allah azza wa jalla. Fi kulli kabidin au fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr. Na mnatambua habari za yule mwanamke ambaye aliadhibiwa na Allah azza wa jalla fi hirra, kwa sababu ya paka. Alimfungia paka chumbani, hampi maji, hampi chakula, wala hamfungulii akajitafutie mwenyewe, mpaka yule paka akafa kwa njaa. Allah azza wa jalla hili likamkasirisha, akamuingiza motoni huyu mwanamke. Kwa hiyo rahma ambayo tunaelekezwa na Uislamu, huruma ambayo tunafundishwa na Uislamu, yani la yantahi fi nnas, huruma hii haiishii tu kwa watu, bali hata viumbe vingine hai visivyokuwa mwanadamu navyo vinatakiwa vihurumiwe. Hadithi nambari 228 qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabir, wa idha salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya wa dhal haja.
Hadithi anaipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Adhan, babu idha salla li nafsihi falyutawwil, hadithi nambari 703. Na anaipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu as-Sala, babu amri al-a'imma bi takhfifi as-salah, hadithi nambari 467. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa mtume amesema. Sikilizeni maimamu, hii inawahusu. Idha salla ahadukum linnasi, mmoja wenu atakapowaswalisha watu, yeye ni imamu na nyuma yake kuna maamuma, falyukhaffif, apunguze swala yake. Watakhfif yani yakunu fil qiraa, na kupunguza inakuwa katika kisomo, bimaana la yutawil fil qiraa, asirefushe katika kisomo. Lakini takhfifu hii ni ile takhfif ambayo haiathir usahihi wa sala. Haina maana ya takhfif mtu awe anadonoa donoa, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, wala dhallin, alam tara maakul, Allahu akbar. La, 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 la. Hii ni kuiharibu sala. Yani akirukuu Allahu akbar, akimaliza tu ile raha unasikia samia Allahu liman hamida, Allahu akbar. Hii sio takhfif. Takhfifu maana yake ni kuiswali swala aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ukiangalia sala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yani mara nyingine Bwana Mtume kama tunavyotambua katika sala ya alfajiri siku ya Aljumaa alikuwa anasoma Alif Lam Mim Tanzil sajda nzima, na katika rakaa ya pili anasoma hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, anaimaliza. Na mara nyingine katika swala ya maghribi anasoma suratu ad-Dukhan mpaka anaimaliza, au anasoma wal mursalat anaimaliza, anasoma wat-Tur anaimaliza, na mara nyingine anasoma suratul A'raf. Hii ndio maana ya takhfif. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema ma sallaitu waraa imamin qat akhaffu salatan wala atamma sala min an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, sijawahi kuswali nyuma ya imamu ambaye swala yake ni fupi na imekamilika kushinda Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo inapozungumziwa takhfif, si ule upunguzaji ambao mpaka unaharibu swala, hamna khushu', hamna tumanina ndani yake, la, ni upunguzaji wa kati na kati, sio swala fupi hivyo wala sio ndefu ya kupitiliza. Na ukiangalia historia za masahaba walipokuwa wanashtakiana kwamba swala zilikuwa ndefu, sababu kuna sahaba mmoja alishawahi kutoka kwenye swala ya jamaa, imamu kaswalisha we, akavuta akavuta, yeye anaona anachelewa, akatoka akamaliza swala yake akaenda, akasema huyu imamu nitaenda kumshtaki kwa Mtume, haiwezekani akatuswalisha swala kama vile hatuna kazi nyingine. Watu wakamwambia wewe mnafiki bana, hutaki kuswali wewe. Akasema tutaona huko mbele ya Mtume nani mnafiki. Haiwezekani kabisa, swala ya ajabu ajabu namna hii, masaa 6 tunaswali swala ya Isha. Kwa hiyo siku ya pili kweli akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akatoa mashtaka, yani akapelekewa mashtaka, na kweli akawa mkali, akamkemea imamu, akasema haya maneno, idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif. Lakini huyo imamu ambaye ameenda kushtakiwa amesoma suratul Baqara nzima raka moja. Sasa hivi ukisoma tu wanaziati gharqa kwenye swala ya maghribi ukaimaliza hiyo, ukimaliza kutoa salamu watu wa kuangalia, yani umewarefushia sana swala. Kwenye swala ya Isha mathalan ukisoma suratu Yusuf nzima, yani katika rakaa moja, kesho utuswalishi tena, tafuta sehemu uende. Lakini ashahid, yani swala haitakiwi kuwa fupi ya kuchosha wala haitakiwi kuwa ndefu ya kupitiliza. Ndio maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, mmoja wenu anapowaswalisha watu apunguze swala yake. Na tumesema takhfifu inakuwa katika qiraa, yani asisome zile sura ndefu kupitiliza.
Qala fa inna fihim ad-da'ifa, kwa nini anatakiwa apunguze? Kwa sababu katika wale anaowaswalisha wapo madhaifu, wasaqima, na wengine wagonjwa, walkabira, na watu wazima. Hawa wote wanataka wapate hii jamaa, lakini hali zao zizingatiwe kwamba nyuma yangu anaswali nani na nani. Wa idha salla ahadukum li nafsihi, lakini mtu anaposwali mwenyewe, falyutawwil ma shaa, arefushe atakavyo. Sasa kama unataka kujipima kwenye murajaa wako, amka saa 8, sawa sawa, amka saa 7, usitusumbue kwenye swala kwamba unafanya murajaa wa juzu darsa ndani ya swala, unahifadhi darsa yako ndani ya swala. La, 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 la. Kama unataka kurefusha, swali swala ya kujitegemea. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Hata Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaposwali mwenyewe, Masha Allah, anarefusha mpaka utapenda. Mmoja katika masahaba, na hadithi hii ilishawahi kutangulia, alimuona Mtume anaswali usiku na yeye akaamua aunge ile jamaa. Na Bwana Mtume alikuwa anaswali kivyake. Bwana Mtume kapiga Bakara mpaka akaimaliza. Huyu miguu inamtetemeka huko. Akasema nilifikiri hii Bakara hataimaliza labda aya 100 hivi atasujudu, nikaona akamaliza yote. Alipovuka 100 nikasema labda akifika mwisho tutarukuu. Amemaliza Bakara hamna kurukuu, akaanza Suratul Nisa. Kutoka Bakara akahamia Suratul Nisa. Akasema hii Nisa hii hatuimalizi, hii kidogo tu tuarukuu. Nisa yote ikaisha, bado Mtume hajarukuu. Akasema ikiisha Nisa, anajiambia huenda atarukuu. Alipomaliza Suratul Nisa akarudi kwenye Alu Imran, akaipiga fi rak'atin wahida, fi rak'atin wahida. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anaposwali mwenyewe mashaallah anajimwaga mwaga. Sasa sisi tunaposwalisha ndo tunataka tung'are, lakini mtu anaposwali mwenyewe anadokoa. Unaposwalisha watu utawapiga mapande marefu hayo, lakini unaposwali mwenyewe alhaakumut takathur, ndio sura ndefu hiyo, inna atainaka al-kauthar, tabbat yada, qul huwallahu. Hivi kuna anayeswali mwenyewe akasoma wal mursalati akaimaliza? Si mnaanzia hapa tu alhaakumut takathur kuja chini. Idha zulzilatil ardu zilzalaha pia waweza ukaisoma nusu. Waiona ndefu hii, unaigawa kwenye raka ngapi? Raka mbili. Lakini ukituswalisha hapa ndio utatuletea kizaazaa wewe mpaka tujute kuswalishwa na wewe. Kwa hiyo kinyume ndio tunachofanya. Ukiswali mwenyewe unatakiwa tutawil ma tasha, lakini ukiwaswalisha watu kidogo fanya takhfif katika nini? Katika swala. Wa fi riwaya, na imekuja katika mapokezi mengine, wa dhal haja, lakini nyuma yake pia wapo wale ambao wana haja mbalimbali, wana mambo mbalimbali labda wanayo wanataka kuyafanya baada ya sala. Kwa hiyo mtu asirefushe sana, sije akawakwaza wale ambao anawasalisha. Lakini takhfifu hii, kupunguzwa huku kwa swala, kama tulivyoeleza, tuzingatie, sio kule kupunguza ambako kutakwenda kuharibu swala tukawa tunadonoa na hatuswali kama vile alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wanasema ahlul ilmi at-takhfifu nawani, kupunguza kwa swala kuko aina mbili, kukhafifisha yani kuko aina mbili. Takhfifu daim, kule kupunguza kwa siku zote, na hapa wanamaanisha ile aina ya swala aliyokuwa anaiswali Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama alivyosimulia Anas ibn Malik. Na aina ya pili ni takhfifun tari, ni kule kupunguza kwa kitu kilichojitokeza. Yani watu wameshaingia ndani ya swala likatokea jambo, kwa hiyo ikabidi swala ile ipunguzwe. Yani mathalan Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mara nyingine alikuwa anawaswalisha watu, anaposikia sauti ya mtoto, labda kuna wanawake wanaswali, wengine wamekuja na watoto, anaposikia sauti ya mtoto analia, anajua huyu mama yake yuko kwenye swala, na akiendelea kulia hivi, ile khushu' na tumanina ya mama yake itatoka, itahamia kwa mtoto. Kwa hiyo alikuwa anaposikia vitu kama hivi, vilio vya watoto ndani ya msikiti, watoto ambao wamekuja na mama zao ndani ya msikiti, basi Bwana Mtume alikuwa anaipunguza swala. Labda kama alikuwa asome wal mursalati yote, zitasomwa labda aya 10 au 15 mathalan. Kwa hiyo hii inaitwa takhfifu tari, ni kupunguza swala kwa jambo ambalo limejitokeza watu wakiwa tayari wako ndani ya swala.
Hadithi 229 qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat in kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yad'u al-'amala wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi khashyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrad alayhim, muttafaqun alayhi. Hadithi anayepokea Al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Tahajjud, babu tahridhi an-nabii ala qiyam al-layl, hadithi nambari 1128, na anayepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Salati al-Musafirin, babu istihbabi salati ad-duha, hadithi nambari 718. Bi Aisha radhiyallahu anha ndiye ambaye anasimulia habari hizi. Qalat, amesema in kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innahu kana, hakika alikuwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, la yada'u al-amala, anawacha kufanya kitu fulani katika mambo ya khairi, wa huwa yuhibbu an ya'mala bih, ile hali bado anapenda kukifanya hicho kitu. Kwa nini anaacha? Khashyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrada alayhim, akichelea isije watu wakakifanya alafu kikafaradhishwa. Hii ni huruma aliyokuwa nayo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna mambo ya khairi alikuwa anaacha kuyafanya kwa makusudi, akichelea kwamba mimi nikiyafanya haya watu wakaniona na watu nao wataiga, watafanya, kwa sababu masahaba walikuwa wanapenda sana kumuiga bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa kila jambo alikuwa analifanya, kama wanajua hili si maalum kwa ajili yake, basi na wao walikuwa wanaiga. Mpaka ilitokea siku moja bwana mtume anaswali akiwa amevaa viatu. Taban msikiti wao ulikuwa ukiingia ndani ndani na nje sawa. Kwa hiyo watu walikuwa wanaswali na viatu, na hii ni sunna mpaka leo, sunna hii ipo, lakini usije ukaingia na viatu hapa kwenye carpet, tutakutoa na bakora. Ukienda kwenye msikiti ambao bado ndani mazingira yake hayajaandaliwa kama hivi, unaweza kuswali na kiatu kama hicho kiatu kitakuwa nadhifu. Kwa hiyo kuswali na viatu ni sunna, sehemu ambayo ina mazingira ya kuswali na viatu. Tayib. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa anaswali akiwa amevaa viatu, ndani ya swala vile viatu akavivua. Masahaba na wao wakavua viatu vyao ndani ya sala. Alipotoa salamu akawauliza, kwa nini mmevua viatu? Wakasema, ya Rasulullah, tumeona na wewe umevua. Akasema, la, mimi nilijiwa na Jibril akanambia viatu vyangu vina uchafu. Kwani Jibril alifika na huko kwenu? Akasema, hapana, sisi tumeona tu umefanya na tunavyopenda kukuiga tukakuiga. Kwa hiyo angalia hirsi yao na pupa yao ya kumuiga bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ilikuwa inamkhofisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mara nyingine kufanya baadhi ya mambo akichelea kwamba nikifanya watu wataiga na kuna hatari ya haya mambo kufaradhishwa kama watu watayafanya. Ili tuelewe, tuangalie mfano wa salatu tarawih. Salatu tarawih, bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kuiswali siku kadhaa, siku mbili tatu hivi. Masahaba wakabaini kwamba mtume kuna swala anaiswali, wakawa kila siku wanaongezeka. Siku ya pili limepatikana kundi, siku ya tatu kubwa zaidi, siku ya nne bwana mtume hajaonekana, hajatoka kuja msikitini. Watu wanasubiri pale, wengine wanasinzia mpaka alfajiri imewakuta hapo. Bwana mtume akaja kuwaswalisha tu alfajiri, akasema, najua mlikuwa hapa na sikutoka kwa maksudi, nilichelea. Tukiendelea kuswali hivi huenda hii swala ya tarawehe ikafaradhishwa alafu msiweze. Hivi mnaonaje jamani, tarawehe ingekuwa faradhi tungetoboa kwani? Ingekuwa mtihani. Sunna hii pamoja na fadhila zake kubwa watu inawashinda. Sasa ingekuwa faradhi, yani ingekuwa ni jambo jingine zito sana. Kwa hiyo bwana mtume kwa huruma yake aliyokuwa nayo kwa umma huu, basi alhamdulillah akalifanya hilo sehemu katika mfano kuonyesha kwamba kuna kheri anaziacha kwa maksudi ili zibaki katika ngazi yake ya sunna, mathalan zisiingie katika ngazi ya wajib. Ramadhani iliyopita tarawehi ilikuwa imeambatana na corona. Watu walikuwa hawaswali misikitini, na hao waliokuwa wanaswali nyumbani kama walikuwepo ni 3% kwenye 100. Watu walichukulia kwamba hii ofa, ijapokuwa kuswali nyumbani pia kwenye salatu tarawih ni sunna, lakini walioswali nyumbani ni wachache, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum.
Hadithi ya 230 ambayo tunahitimisha majlisi ya leo, qala wa anha radiyallahu anha qalat nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wisali rahmatan lahum faqalu innaka tuwasil qala inni lastu kahayatikum inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini muttafaqun alayhi. Ma'nahu yaj'alu au yuj'alu fi quwwati man akala wa shariba. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Sawm babu al-Wisal hadithi nambari 1964, na ameipokea Imam Muslim kwenye kitabu Siyam babu nahi anil wisali fi sawm hadithi nambari 1105. Bi Aisha radhiyallahu anha ndiye ambaye anasimulia hadithi hii tunayomalizia nayo majlisi ya leo. Qalat, amesema Bi Aisha, nahahumun nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wisali, Bwana Mtume aliwakataza masahaba kuunganisha funga, rahmatan lahum, aliwakataza kwa kuwahurumia. Saumul wisal, funga ya kuunganisha, sio ile kufunga leo kesho kesho kutwa. Hii sio saumul wisal. Saumul wisal ni ile unafunga zaidi ya siku moja bila kufuturu. Yani unafunga leo, ikifika magharibi huli, sio maji wala sio tende, chochote yani. Kwa hiyo unafunga usiku na mchana. Hii inaitwa saumu alwisal. Lakini ile umefunga leo mpaka jioni, alafu umekula iftari, umekula daku, kesho unafunga tena, hii sio saumu alwisal. Saumu alwisal, asubuhi umefunga na usiku pia umefunga, na kesho yake pia unaendelea hivyo mchana. Hii ndio saumu alwisal. Kwa hiyo aina hii ya funga aliikataza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Taban yeye alikuwa anafunga hivyo, anafunga saumu alwisal, na masahaba walipokuwa wanamuiga ilifika wakati akasema, hapana jamani, nyinyi msifanye hivi. Nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wisali, Bwana Mtume aliwakataza funga ya kuunganisha, aliwakataza masahaba na Waislamu kwa ujumla, rahmatan lahum, kwa kuwahurumia. Faqalu, masahaba wakasema, innaka tuwasil, lakini wewe unaunganisha. Yani maanahu limadha anta tuwasil, kama wewe unatukataza sisi kuunganisha, mbona wewe unaunganisha? Na sisi tunatakiwa tukuige wewe, tumeona unafanya na ndio maana na sisi tukawa tunafanya. Qal, Bwana Mtume akasema kubainisha kwamba hata kama yeye anafanya, lakini hili ni maalum kwa ajili yake. Akasema, inni lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi hushinda hukesha ile hali Mola wangu hunilisha na kuninywisha. Mimi nalishwa na kunywishwa na Mola wangu, tofauti na nyinyi. Nini maana haya maneno? Anasema maanahu, maana yake yuj'alu fi quwwati man akala wa shariba, Bwana Mtume anakuwa na nguvu za mtu aliyekula na kunywa, hata kama hajala na kunywa. Barabara. Maanahu, Bwana Mtume jinsi anavyojishughulisha na ibada, Allah anampa nguvu ya ziada mpaka anahisi kama vile amekula au amekunywa, hata kama hajala au hajanywa. Na hili linawezekana, yani mtu anaposhughulishwa na jambo huenda akasahau jambo jingine, hata kwenye kula. Kuna mtu anaweza akashughulishwa na biashara zake, anakuja kumbuka saa 11 hajala chakula cha mchana. Wewe unashangaa, ni mtu anasahauje kula kwa mfano yani, eh? Waweza ukajiuliza, hivi inawezekana kweli kusahau kula? Inawezekana. Wewe huna cha kukushughulisha mpaka ukasahau kula. Lakini wapo ambao wana vitu vinawashughulisha mpaka kula, mpaka wamkumbusha, yani uko naye wahangaika naye tu, bana hatujala, lakini yeye wala hana habari kwamba hajala. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni biashara, inawezekana ikawa ni ilmu, mtu ameingia maktaba anasoma mpaka anasahau kulala, anashtuka adhana ya alfajiri ndio inamtoa maktaba. Wapo watu wa aina hiyo. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yeye alikuwa anashughulishwa na ibada, hali hanywi, lakini Allah azza wa jalla anampa nguvu sawa na yule ambaye amekula na amekunywa. Na hii haina maana kwamba yut'imuni rabbi wa yasqini, Allah ananilisha na ananywisha chakula hasa na kinywaji.
Maanake kama atakuwa analishwa chakula na anakunywa kinywaji, huyo atakuwa hajafunga funga ya kuunganisha. Kwa hiyo maana hapa yut'imuni wa rabbi wa yasqini, ay yaj'aluni fi quwwati man akala wa shariba. Hadithi hii inaonyesha huruma ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, aliyokuwa anawahurumia wafuasi wake, anawahurumia masahaba na Waislamu kwa ujumla, mpaka fikia kuwakataza kufunga funga ya kuunganisha, wasije wakadhoofika wakakosa nguvu katika viwiliwili vyao. Lakini yeye alikuwa analifanya hilo kwa kuwa hii kwake ilikuwa ni kesi maalum na alipata ruhusa maalum kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza hadithi nambari 231. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.